Agriculture CS Willy Bett has called up on North Rift farmers to apply innovative policies so as to boost maize and wheat production in the region. All this comes amid complaints from farmers of low quantities of available subsidized fertilizer and a burdensome process in accessing the product. Speaking at the Eldoret regional NCPB, where he met farmers, Bett said the government has initiated tough and innovative agricultural policies to boost agriculture in the region.
So deliberately, and I really want to say this, we have not stopped the DAP. DAP is here, but we are now bringing in the other forms of fertilizer, which are less acidic, like 2323 and Mavuno, exactly, to try to improve the yields because the soils are too acidic.
Wanaipenda sana DAP, sijui sababu. So mnaipenda DAP. Ingawa waziri amesema, hata nilisikia Wakahemba wakati mmoja alisema hii DAP iko na sumu kwa soil, soil texture iko na shida. Lakini wakulima hao wakasema inainuka production. Ukiweka DAP, si usaidie sisi tuongeze tu kama alafu tunaendelea kuelewa vile ulisema mavuno na NPK.
Kwa hivyo unajiandikisha kwa cooperative yako, alafu pale utapata hiyo subsidized seeds. Na tuko na pesa tayari. Kwa hivyo kazi inaanza.